Niache ujinga, sawa, hakuna shida na nimeelewa.
Si upate kazi yako basi ama nikate simu.
Nimeacha, sawa.
Usikate simu, wacha tumalize vizuri. Kwa hivyo Wycliffe, mimi nataka tu ukubali kwamba Naomi tayari ameenda zake.
Yes.
Kwa hivyo kubali na uache kumsumbua jamani, kwa sababu yeye tayari asha move on na amejieleza. Sio ndio ulikuwa unataka kujua msimamo wake?
Nilikuwa nataka nimesikia tena, nilielewa kitambo.
Umesikia?
Siwezi msumbua kwa maisha yake. Yeye acha endelee na maisha yake, na mimi acha nicha.
Unajua nakushangaa story unapiga hapo. Mwanaume ako na akili anaweza pata demu amemkataa alafu amkute mahali eti anamkimbisha sasa kumfuata. Ulianza akili.
Radio Jambo Patanisho.
Basi asante, tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha anatuma ujumbe hapa, anasema hello Gidi na Ghost. Mimi ni Dennis, ana miaka 26, anatoka Kamukuywa, maeneo ya Kimilili, Bungoma County. Anasema naomba mnipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Josephine Ayamunza ambaye ana miaka 23, na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja kijana. Tulikosana mwaka wa 2023 baada ya mazishi ya babangu mzazi. Na anasema msinipite tafadhali. Okay. Hatukupiti bwana Dennis, wacha tukupigie simu tusikie mambo yako na tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo.
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba bwana Dennis tafadhali shika simu yetu ili tusikie
Thank you.
mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Nafurahia.
Dennis,
Yes, Bwana Gidi.
naomba uzime radio.
Nimezima.
Umezima?
Huko nyumbani alitumwa na baba yake ati nitoke kwa boma niende kazi. Alafu sasa kuna jirani hapo nilikuwa nafanyianga kazi nyingine hapo. Akaniambia ati kufanyia huyo jirani kazi nitoke kwa boma nirudi Nakuru juu nilikuwa nafanya kazi Nakuru. So bibi yangu wakati alisikia hiyo maneno waliongea pia akiwa. Sasa akakasirika, mimi pia nikakasirika. Sasa nikamuuliza kwa nini baba ananiambia hivi, na akakasirika akasema hata amechoka na hii maisha, acha aende kwao. Mimi nikamwambia kama umechoka ni sawa, wewe enda pumzika, utarudi. So nimejaribu kumtafuta kwa hii miaka yote, hatupatani, hataki kunisikia. Hata akaniambia niende kwao, nimeenda kwao last year mwezi wa 8. Bado nikaambiwa na baba yake ati nitapewa jibu baada ya wiki moja. Wiki moja kuisha hadi saa hii bado sijawahi ambiwa nini, jibu yoyote sijawahi ambiwa. Sasa mimi nataka tu nijue msimamo wake, kwa sababu akiniona hata nikisalimia msichana yoyote ni makosa.
Hiyo ni wakati mlikuwa pamoja ama saa hii?
Saa hii
Hata saa hii na mmetengana? Na anakuona wapi? Kwa sababu
sasa unajua kwao na kwetu si mbali.
Oh, kwao na kwenyu si mbali. Kwa hivyo anajua.
Ni karibu tu. Sasa hawezi taka kuniona nikiwa na mtu yeyote, hata labda ni rafiki tu kusalimiana hivyo ati ni makosa. Na yeye hataki kurudi. Hiyo tu ndio nataka kujua kutoka kwake.
Lakini mnaongea?
Kuongea tunaongea pati hatuelewani.
Oh, mnaongea kwa simu? Lakini hamuelewani. Okay. Kwa hivyo unasema kosa ilikuwa ni kwamba babako alikuambia utoke kwa hiyo kazi uende Nakuru.
Niachane na kufanyia huyo mtu, alikuwa ananiitia kibarua kidogo kidogo ati niache niende Nakuru kwenye nilikuwa.
Na hii ilikasirisha mke wako namna gani? Sielewi, kwa sababu si hiyo ni mambo ya kazi, ama alikuwa anaogopa kwamba utaenda mbali na yeye?
Unajua huko nyuma nilikuwa nakaa na yeye Nakuru, alafu saa ingine anaenda kukaa nyumbani.
Sasa baba yake akatuma mtu ati mbona naacha msichana wake nyumbani. Hata akaniandikia message akaniambia ati nikuje nyumbani nichukue mtoto wangu na yeye pia achukue mtoto wake.
Huyo ni babake.
Alini message ilikuwa tu.
Unataka kuniambia hii mambo ya kazi ya kwenda Nakuru na wewe ubaki nyumbani ndio imekasirisha mke wako mpaka mkakosana, ama kuna mambo mengine?
Mambo ingine tu ni ile ati singemwambia aende nyumbani. Na yeye mwenyewe alikuwa anataka kuenda nyumbani.
Oh, kwa hivyo alitishia kwamba anataka kwenda nyumbani, wewe ukamwambia enda.
Nikamwambia tu enda upumzike utarudi.
Hiyo ndio ilimkasirisha. Haya. Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie simu uweze kujua kama ataweza kurejea ama hataki, si ndio?
Aniachilie tu nikuwe free.
Akuachile namna gani ndugu yangu na uko peke yako? Si umesema uko peke yako na yeye ako kivyake?
Yaani awaje kufuatilia maisha yangu basi.
Wewe Dennis sasa unataka kutuchenga. Wewe uko kivyako sasa hivi. Mlikosana 2023. Unataka kuniambia bado unalia ati Josephine amekufunga? Amekufunga namna gani?
Si kunifunga. Yaani ni ile hata ananifuata fuata hataki kuniona na mtu.
Anakufuata fuata namna gani? Anakufuata fuata namna gani?
Yaani Like ameweka kuna watu kama sijui niseme CCTV au nini.
Ukiwa na Ameweka spies.
Wakiniona na mtu anaenda kumwambia. So unakuta anatumana watu, anaongea maneno mingi.
Na hiyo inakusumbulia nini ndugu yangu bana? Si uko na maisha yako, wewe ni mwanamume. Endelea na maisha yako.
Sasa hiyo inanisumbua kwa sababu nimekuambia kwetu na kwao ni karibu tu, si mbali.
Mimi nafikiria kwamba wewe Dennis unafuatilia maneno ya huyu mwanadada. Kwa sababu wewe ni mwanamume, umeamua uko peke yako, yeye pia alishaamua uko peke yake.
Hapana.
Wewe maneno ambao anazungumzia inakuhusu nini ndugu yangu? Bwana Dennis.
Sasa unajua kila akiniona na mtu hadi anatuma watu wanaenda kuambia huyo mtu ati wawachane na mimi.
Wewe shikilia hapo kidogo nitafute Josephine. Usikate simu tafadhali, wacha nitafute Josephine. Tena Radio Jambo, kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu na mke wake ambaye wametengana naye pale, lakini vile anazungumza anasema ni kama huyu mpenzi wake bado anaingilia angalia maneno yake, kwa hivyo angependa kujua msimamo wake ili ajue vile mambo itaendelea. Kwa hivyo ningependa kumpigia Josephine
Please enter your password.
ili tusikie naye anasemaje na tuone kama wataweza kuelewana.
Thank you.
Patanisho huwa ni ya kuleta wawili waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Kwa hivyo naomba Josephine aweze kushika simu yetu ili tuone kama wataweza kupatana. Hello? Hello Josephine.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Najua unashangaa ni nani anakupigia simu, si ndio?
Yes.
Mimi naitwa Gidi
Yeah.
na kupiga kutoka Radio Jambo. So huwa unasikiza Radio Jambo? Sasa kuna jamaa ametutumia simu hapa, ametumia SMS hapa Radio Jambo akisema kwamba kuna vile mlikosana na anasema kama anaweza kuomba msamaha. Josephine, unanipata?
Nani? Nani?
Anaitwa Dennis Simiyu. Unamjua? Josephine?
Amekata.
Amekata simu.
We?
Josephine amekata simu. We Dennis.
Yes.
Hiyo ni sauti ya Josephine, eh?
Ni yeye.
Amekata simu.
Anakuanga hivyo tu.
Yeye ukata hivyo. Ah, okay.
Kwa hivyo amekata simu.
Lakini unaweza jaribu tena.
Ndugu yangu, why do you think kwamba unataka kusumbua tu mwanadada? Ni kama asha move on lakini unataka kumsumbua.
Hapana,
Unataka nini?
iye bado ako kwao. Mimi nataka tu kujua kama atarudi aniambie tu atarudi, na kama hapana aniambie hapana, nijue tu msimamo wake.
Lakini vile anaongea ni kama yuko mahali, yani ni kama yuko na mtu.
Ai, hapana, ako kwao.
Wewe umefanya investigations ukajua yuko kwao.
Kwao si mbali na kwetu, ni karibu tu, nishaambiwa ako kwao lakini mi si yuko nyumbani.
Umeambiwa na nani? Na unasema pia uko nyumbani. Uko wapi? Uko wapi?
Mi niko Nyeri, nimeambiwa na mamangu.
Sasa Nyeri. Oh. Mama yako ndio umeweka kama CCTV ya huko nyumbani.
Hapana, nilimpigia tu kumuuliza kama ako ama alienda, ananiambia ako tu.
Are you sure ndugu yangu? Huyu mwanadada ni kama tayari kuna mtu.
Hapana, ako kwao.
Wewe uko Nyeri na huyu mwanadada umesema yuko wapi? Kimilili. Wewe unajua distance ya Nyeri na Kimilili?
Lakini pana kitu bado hajaoleka.
Ngoja niingie kwa Google Maps. Ngoja.
Sawa.
Hii app ya Google Maps iko wapi? Nataka kuangalia distance between Nyeri and Kimilili.
We.
Uniambie kama unaweza jua kama mtu haja Nyeri to Kimilili, Kimilili. Distance. 7 hours 51 minutes. Hiyo ni 8 hours. 414 kilometers. 414 kilometers ndugu yangu ananiambia eti unafuatilia mambo ya Kimilili na uko Nyeri.
Lakini ako kiti, ako nyumbani.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute tena, sawa?
Ni sawa.
We.
Google Map inasema ni 414 kilometers.
And 14. 7 hours and
7 hours and 51 minutes.
kama kwenda Mombasa bana.
Ndio unafuatilia mtu ambaye uko huko tunasema yuko kwao.
Please enter your password. Follow.
Haya,
Thank you.
We.
wacha nijaribu tena kupata Josephine, tuone kama tunampata.
Ah.
Josephine, tafadhali.
We.
Ambia tu jamaa msimamo wako kama umeamua.
Sasa nani anafuatilia mwenzake?
Wacha tumtafute Josephine tena. Josephine sidhani kama atashika simu yetu, lakini wacha nijaribu mara ya mwisho.
Please enter your password.
Sababu inaonekana na hiyo ni ishara kwamba labda huyu jamaa ndiye anafuatilia sana huyu mwanadada, si
Thank you.
Of course.
the other way round, kwa sababu yeye anasema ati huyu mwanadada ndio akiona tu ako na mtu ati anamharibia.
No. Sasa anaona kuna mtu uko Nyeri. Nyeri.
Na ako Nyeri. Si ndio maana nimeangalia hiyo distance.
Ah. We.
Sidhani kama Josephine anataka kuongea na huyu jamaa. Ni kama Josephine alisha move on kwa sababu alikosana 2023.
Na vile amepokea hiyo simu, ako na uoga fulani, ni kama kuna mtu hapo kando yake.
Ukiangalia ni kama Haya, bwana Dennis, eh?
Yes.
Josephine ashike simu yetu.
Okay.
Ishara kwamba huenda labda hataki kuongea na wewe ama hataki mambo yako ama sha move on. Kwa sababu kama mlikosana 2023 hadi wa leo, wewe unasema na hapo Nyeri anakufuatilia ukiwa Nyeri ama ukiwa Kimilili, ndugu yangu, sielewi. Kwa sababu wewe unasema eti ukijaribu hata labda ku move on, eti anaambia watu ati huyo ni mtu wangu bado.
Okay.
Ngoja kidogo Ghost.
Nikiwa nyumbani ndiye ananifuatilia.
Ukiwa nyumbani. Kwa hivyo hataki
So juzi nimekuwa nyumbani kwa mazishi ya ndugu yangu. Nikaona tu pata ananifuatilia tu, anataka kujua maisha yangu.
Nani anakuambia anakufuatilia ama ni yeye anakuambia ama namna gani?
Yeye mwenyewe aliniambia wakati tulikuwa kwa matanga ati wewe mbona umekuwa na fulani sijui nini. Vitu kaa hizo.
Na itakuwaje anakuambia hivyo nataki kurudi kwako? Unajua hapo ndo unanichanganya ndugu yangu. Hataki kurudi kwako.
Sasa hiyo ndio mimi sijui, kwa sababu aliniambia niende kwao nikaenda. Nilifanya hivyo nikaenda. Na aliniambia nisiende mtu, niende peke yangu. Mimi nikaenda peke yangu. Kufika kwao, baba yake akaita baba yake, tukakaa tukaongea. Baba yake akaniambia utapewa jibu baada ya wiki moja kupigia simu. Hiyo wiki moja kuisha, sikuwahi ona. Na hiyo siku nilienda kwao, baba yake alikataa msichana mwenyewe asikaribie penye niko.
Kwa hivyo jibu hujapewa hadi wa leo.
Hadi wa leo sijawahi pewa jibu.
Okay.
Lakini hata msichana nikiwa huku bado ananipigia simu ati wewe najua tu huwezi shika simu yangu juu uko na mabibi. Ananiambia hivyo.
Fanya hivi Dennis, eh? Wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, eh?
Okay.
Huenda ikawa labda kuna mtu amewahi kuwa kwa situation kama yako na anasikiza, huenda atakupatia ushauri, sawa?
Lakini yeye ni top fan wa radio. Unajua anasikiza hii maneno.
Okay, hebu mwambie maneno ya mwisho ile ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie tu 1 2 3 na umalize.
Josephine, najua unanisikiza, mimi nataka nikwambie, nilikuwa nataka tukujua uamuzi wako kama bado unataka kurudi ama hapana, na kama hutaki kurudi, naomba uachane na maisha yangu. Ni hayo tu.
Asante sana, asante sana na uwe na siku njema.
Radio Jambo Patanisho.
Naona ujumbe wake anasema, jambo patanisho. Mimi ni Wycliffe Onsongo ambaye ana miaka 28 kutoka Mochenwa ndani ya Kisii County. Naomba unipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Naomi Kerubo, ana miaka 25. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na nilikosana na yeye December 2024. Hii ni hapana, 2024.
Juzi.
Hiyo ni 1 2025, 6 months, 6 months ago.
Si tuko 25. Ni karibu miezi 6 tu.
Baada ya mimi kufuatilia fitina fulani kumuhusu na akaweza kukasirika. Kwa sasa mimi niko Kisii na Kerubo ako Nairobi. Kwa hivyo angependa kupatanishwa naye. Kwa hivyo Onsongo ama Wycliffe, tunakupigia simu ili utueleze nini ilitokea na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba tafadhali uweze kushika simu yetu ili tuone vile.
Please enter your password followed by the pound key.
Okay, ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta.
Wycliffe.
Yes, bwana Wycliffe. Hey, Wycliffe, habari gani?
Hello. Mzuri sana Gidi.
Tumeona hii message yako unasema mlikosana na Kerubo on December 2024 eh?
Huyo Naomi tulikaa na yeye, si unaona sasa mimi time tulimit na yeye, tulipanga na yeye, tukaanza hiyo mambo ya relationship tu na yeye. So kuna mali nimesikia alikuwa ameolewa. Ni boy, ni jamaa fulani aliniambia baada ya kujua eti tuko na huyo Naomi. Akaniambia huyo mahali Naomi ameolewa. Kuja kuuliza Naomi akakasirika na mimi niweka blacklist.
Oh. Kwa hivyo hii habari ulimpata mkiwa tayari na yeye. Ulipata hii habari kwamba ameolewa kwingine ukiwa tayari uko na yeye.
Hatukuwa tumeishi na yeye. Ndio tulikuwa tumepanga sasa.
Oh, ndio mlikuwa mmepanga, mmeanza kuchumbiana.
Sasa ndio tulikuwa tumepanga. Kumuuliza hiyo story akakasirika na mimi, akaacha kuniongelesha, akaniacha hapo kwa palapala, akaenda. Kaenda kumpigia simu akaniambia sio umeanza kuingilia maisha yangu. Lakini mimi siku ya leo nimemleta patanisho ili anipe assurance. Aniambie kama atarudiana na mimi ama alikataa kabisa.
Na vile ametoroka kaenda, umefuatilia ukajua ameenda wapi?
Yeye mwenyewe kuna siku before niweke blacklist nilimuulizanga, akaniambia alienda kufanya kazi. Akaniambia atapata mtu lakini na hataki mtu mwingine. Nikumuuliza nikamwambia si maybe urudi basi nyumbani tuongee na wewe. Akaniambia nitakuja kupanga, lakini saa hii nataka kudina mambo ya pesa kwanza saa hii.
Anataka kutafuta pesa kwanza.
Anafikiria mambo ya pesa ili aone vile mtoto wake anakula juu. Sasa alikuwa na mtoto, hata time tuliongea naye alikuwa na mtoto.
Ah, ako na mtoto.
Ako na mtoto.
Na wewe mwenyewe umefuatilia kuconfirm kwamba huyu mwanamke hajaolewa ama ameolewa? Kwa sababu kama jamaa alikwambia ameolewa, huende ikawa labda ni kweli. Umefuatilia?
Nilifuatilia. Niliuliza sister yake mdogo. Akaniambia alikuwa ameolewa lakini walikosana na huyo mzee, akaenda. Huyo mzee saa hii ako na bibi mwingine. So Naomi ako peke yake. Mimi nikaamua that's why sasa aliniambia tu hivyo, saa hii hajaolewa.
Okay, kwa hivyo wewe bado unampenda vile vile?
Mimi bado nampenda. Hata mtoto ako na yeye, mimi namchukua kama mtoto wangu. Juu hakuna kitu sikuwa namfanyia. Alikuwa ananiambia sijui nataka mafuta mafuta, nilikuwa namtumia pesa nanunua. Ananiambia nataka kutengeneza nywele, nywele alikuwa anatengeneza. So juu ya hiyo mambo tu ndio ilifanya akanyamaza na kuenda tu hivyo.
Haya. Kwa hivyo unasema umetuambia ukweli, kwa hivyo wacha tumtafute Naomi naye tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana. Sawa?
Asante.
Haya. Kwa nini Naomi alikasirika wakati huyu jamaa alimuuliza wewe umeolewa?
The truth hurts.
Uende kawa ni kweli Naomi alikuwa ameolewa.
Yes.
Okay. Saa 2:43 na tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile Bwana Wycliffe Onsongo amejieleza pale. Inaonekana kwamba bado anampenda sana huyu mwanadada, na anasema alikosana tu wakati alimwambia, alimuuliza, je, ni kweli umeolewa? Kwa sababu alikuwa ameambiwa na mtu fulani kwamba wewe msichana ambaye unatembea tembea na yeye ni bibi ya mtu, eh? Ni bibi ya mtu. Jamaa akaenda moja kwa moja. Unajua pia na depend pia vile alimconfront. Unajua kuna wale wanakuja na hasira. Ati wewe unanichezea hapa, wewe nani wewe na umeolewa.
Yes. Na umeolewa.
Unless kama jamaa alitumia hiyo njia, huenda likasirisha Naomi. Lakini wacha tupigie Naomi Ili tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
In the meantime, kuna jamaa anaitwa Pux kutoka Uholanzi anatuona live, anasema both you and Gidi are wearing very good colors, yellow and mint green. Asante sana Pux kutoka Holland.
Asante sana. Kwa hivyo tunamtafuta Naomi ili tuone kama tutaweza kupatana. Hello?
Yes.
Naomi.
Yes.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na alikuwa anauliza kama anaweza kuomba msamaha kama alikukosea.
Nani huyo?
Anaitwa Wycliffe Onsongo.
Mimi namjua kweli kutoka wapi?
Anatoka maeneo ya Mochenu, inaitwa Mochenwa. Mochenwa iko hapo Kisii. Anasema mlikuwa pamoja na mlikuwa mmepanga labda kuanza mahusiano kama bibi na bwana.
Eti anaitwa?
Anaitwa Wycliffe. Sasa katuambia kuna vile mlikuwa mmeanza anza kuchumbiana, alafu siku moja akakuuliza kama umeolewa na sijui ukakasirika ukaenda zako hadi wa leo hamjapatana tena. Na anasema ilifanyika December 2024. Hivyo ndio ametuambia. Sasa sijui kama ametudanganya ama ametuambia ukweli.
Huyo ni wazimu maybe. Ako wapi?
Yuko hapa. Yuko hapa kwa line. Wycliffe.
Yeah.
Ongea na Naomi.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mi nimekuweka tu patanisho asubuhi ya leo. Juu hata kama nilikuuliza hiyo story juu ya kuolewa ama nilisikia hiyo story ya Domi, mi niliachana na hiyo mambo. Nilikaa chini nikajifikiria mimi mwenyewe na kama nilikukosea kukuuliza tu, naomba msamaha juu nilipata wewe ni mtu wa kuunderstand, na naomba turudiane na wewe, kama tu unaweza kubali turudiane tu na wewe.
Yesu Bwana. Sasa uliamka hiyo asubuhi yote utaona unilete hapa.
Nileta patanisho.
Eh?
Patanisho.
Alafu acha nikuulize. Kwani hiyo ndio swali uliuliza ikafanya tukaseparate? Mbona udanganye? Mbona udanganye? Hiyo ndio swali uliuliza nikakasirika.
Si nilikuuliza hiyo time, nilikuuliza, si nilikuwa nimetoka kwa feed ile time nilikuuliza, wewe tu ukaniacha hapo ukaenda. Mi sijui nilikuuliza kwa ubaya. That's why mimi ndio nataka nijue. Unipe tu swali wewe.
Makongo. Mimi kutoka kwa saidi yangu, hakuna story kama hiyo tukulileta patanisho hapa hivyo ndio tuelewane na wewe ama nini. Nilisha mtu aone na maisha yangu badili.
Si nilikupigia, sina kupigianga simu napata umeniweka blacklist.
Tena nitaongeza ingine ikiwezekana.
Bwana Wycliffe, eh?
Anaongeza blacklist mara ya pili nitaongeza. Anyway, asikuwe na wasumbua nyinyi. Mimi ni mtu niko na baby daddy wangu.
Oh, uko na baby daddy.
So, hizo sasa angeniandikia hata text kwa namba nyingine aniambie na kupeleka mahali fulani fulani. Si kukuja kunianika hivyo.
Okay, kwa hivyo Naomi, msimamo wako ni kwamba wewe tayari ulisha move on, eh?
Mimi nilisha move on. Huyo ni mtu tulipatana tu kwa njia na anajua vizuri sana niko na baby daddy wangu na bado tuko na yeye.
Ah, uko na baby daddy na
Sasa hii mapenzi sijui ametoa wapi.
okay. Kwa hivyo mlikutana tu kwa njia, haikuwa ati mlikuwa in a serious relationship, eh?
Hapana, haikuwa serious hivyo.
Ah, ndio ilikuwa inaanzaanza.
Sasa hata tu atafute njia ingine,
Hata kuna nini?
atafute njia ingine.
Oh, atafute mtu mwingine. Ah, okay. Haya bwana.
Lakini ni vitu karibu ananipea sasa, hiyo stori ishie tu hapo, na nilimwambianga hiyo stori ishe tu hapo, nikipata hiyo nimetoka kwingine.
Ebu Naomi, weka simu karibu kwa sababu hatukusikii vizuri. Umeweka simu mbali.
Na wasikia
Ebu weka simu karibu ili tukusikie vizuri. Unasema?
Nasema hiyo stori penye ameileta hapo iishie hapo, isifike huko nyumbani eti sasa nimekuja kuletwa patanisho ama nini.
Ah, okay. Haya, Wycliffe, eh?
Yes.
Si ulikuwa unataka kusikia msimamo wa Naomi?
Nimesikia tena, nimeelewa zaidi.
Naomi anasema nyinyi wewe ulikuwa tu mpita njia. Eh? Ulikuwa tu mpita njia. Kwa hivyo yeye asharudi kwa baby daddy wake, wako pamoja.
Hebu Gidi ni Gidi.
Unaelewa?
Haya Gidi, hebu nikuulize, tulikaa na yeye tangu tulianzana na yeye, and I remember ilikuwa February 2024. Tumekaa na yeye kwa hiyo siku zote.
Wewe tu wacha ujinga. Sisi wa 2024 nilikuwa na wewe uzai na nilikuanga Saudia. Kenya.
Sawa, niache ujinga, sawa, hakuna shida na nimeelewa.
Si ufanye kazi yako pasema nikate simu.
Nimeacha sawa,
Usikate simu, wacha tumalize vizuri. Kwa hivyo Wycliffe, mimi nataka tu ukubali kwamba Naomi tayari ameenda zake.
yes.
Kwa hivyo kubali na uache kumsumbua jamani, kwa sababu yeye tayari asha move on na amejieleza. Si hiyo ndio ulikuwa unataka kujua msimamo wake?
Nilikuwa nataka nimesikia tena, nilielewa kitambo.
Umesikia?
Siwezi msumbua kwa maisha yake. Yeye acha endelee na maisha yake, na mimi acha nicha.
Unajua nakushangaa story unapiga hapo. Mwanaume ako na akili anaweza pata demu amemkataa alafu amkute mahali eti anamkimbisha sasa kumfuata. Ulianza akili.
Naomi,
Hey.
ni mambo ya mapenzi jamani, mapenzi wa hivyo.
Hapa hakuna mapenzi kama umekataa mtu alafu anakuona mahali, akiona umetoka alafu anaanza kukufuata. Sina demu yake eti anakufuata ndio.
Hiyo nafikiri hiyo sasa inaitwa obsession, yaani mtu ako obsessed na mtu mwingine. Kwa hivyo uende kawa labda
Hayo ni mapepo yashindwe katika jina la Yesu.
ni mapepo. Okay. Haya, kwa hivyo
Kama ni yako na hiyo mapepo, lakini mi sina.
haya Wycliffe, maneno ya mwisho.
Ni kitu watu kunisumbua jamani. Hey, nilimove on last year sijui ilikuwanga November.
Mi
Na tulikuwa tumekaa na wewe like one month.
Ilikuwa tu 1 month hapo November, alafu mkaachana December, eh?
Ilikuwa one month.
Haya, Wycliffe, kubali tu yaishe. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema Wycliffe?
So mi kitu ningependa kumwambia, amenipa assurance mapema na nimeelewa, na acha tu aendelee na maisha yake, siwezi mdisturb. Acha na mimi nijaribu mahali pengine.
Haya, jaribu mahali pengine. Naomi,
Yes.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema patanisho?
Mimi sina maneno. Mtoto ako kwao, siwezi beba mtoto wa wenyewe mwenye anajua hadi babake kupeleka kwingine. Kwa hiyo ni mpita njia, tulikutana tu just one month, nikaona hakuna kwenye mnapelekana na mtu.
Ah, ulimpima pima ukaona atoshi.
Nasema tu acha ikae.
Atoshi mboga. Okay. Haya, inakubalika.
Hakuna penye utakaa na mtu mwenye ako na mdomo hata kakitu kadogo anaenda kutangazia watu, na nilimwambia hiyo kuna jamaa ametaja hapo, nilimwambia siwahi jua hiyo story. Sasa yeye na kierere yake akajifanya mjuaji. Mi siwezi deal na watu kama hao.
Ah, hiyo ndio sababu kuu uliona huyo uwezani na yeye ukamwacha.
Na nilimwambia mimi na wewe yameisha. Penye tulifika 2025 akanitafuta, nikamwambia please bro, hebu jipe shughuli, but hataki kusikia.
Haya, Naomi,
Kesi yangu iko ujinga patamo kwa kina huyo jamaa ni karibu na kwa kina huyo. Sasa wakimiti nini kitakuwa, alafu baadaye hiyo ni historia mbaya kwangu.
oh, kwa kina Wycliffe ni karibu na kwa kina Baby Daddy, eh? Na Wycliffe alikuwa anasema yuko tayari hata kuishi na huyo mtoto wa huyo Baby Daddy.
Mtoto wangu ni msichana, hawezi lelewa na stepfather.
Si alikuwa anasema nyinyi wawili mnaweza ishi na yeye, na anasema alikuwa anashughulikia hata huyo mtoto.
Hapana. Lini?
Ametuambia hivyo.
Acha kudanganya.
Hebu Gidi,
Alinipanga pesa ngapi akaniambia fanyia mtoto shughuli.
Lakini Naomi ulikuwa amesema hata pesa ya salon alikuwa nakupatia, pesa ya nywele.
hebu Gidi,
Naomi wacha kucheka. Kama ulikula pesa ya salon ya Wycliffe, hiyo pia lazima tuongelee jamani. Eh?
Ngapi? Ngapi?
Amesema amekuwa akikutumia. Wycliffe ulisema ulikuwa unatuma hata pesa ya salon, pesa ya nywele.
Unajua vitu vingine anataka kujiletea ipo hapo.
ana
Pesa alinipanga ni alinibaia nini mafuta ya 200. Ndio anataka nimtumie.
Kwa hivyo
Hata si 200, ni 195. Akitaka nitamtumia.
ilikuwa tu ni mafuta ya 195. Lakini Wycliffe ameisema ni kama alikuwa anakusaidia sana. Yaani hiyo kitu.
Shindwe mapepo. Tunakutana na yeye one month atakuwa ametusaidia nini?
Gidi,
Yes Wycliffe, unasemaje Wycliffe?
Gidi, sikia nikuulize, kama hiyo mafuta ilikuwa ya 195, mbona yeye mwenyewe angenunua na niambia nipaie mafuta?
Chokora hii ningekutolea nguo bure.
Sasa hata kama unajua mimi si eti nguo sasa
Nitakata simu wewe, hebu toa ujinga hapo. Kwani umenileta hapo kunialika nini? Toa ujinga. Niko na bwanangu.
Aya, sitaki mpigane. Tayari mshaamua kwamba kila mtu akubali msimamo wake. Wycliffe, kubali kwamba Naomi mulikaa tu na yeye kwa mwezi moja na ame move on. Na Naomi, pole sana. Ilikuwa tu ni kuweza kuangazia kama kuna uwezekano wa nyinyi kupatana, lakini umetueleza msimamo wako. Kwa hivyo mimi namaliza vizuri.
Mwambie hapana, hiyo haitawezekana kabisa kabisa.
Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Mimi mtu niko na pesa zangu, hawezi hapo kuwadanganya eti pesa. Unaenda Saudia urudi bure.
Okay. Haya, poleni sana na asante sana Wycliffe.
Sawa, na hiyo story nimemwambia iishie hapo, nisipate akisema eti mposti ama nini, niishie tu hapo.
Okay. Haya, asante sana Wycliffe.
Haya.
Gidi, hiyo maneno imeisha
Okay.
na mimi siwezi muingilia juu ya ndoa yake. Mimi nimeachana nayo kitambo, hata saa hii acha niende Keroka nioe.
Umekuja hapo kunileta patanisho. Si ungewachana nayo venye tuliongeana kitambo, nikakwambia nishamukuwa na maisha yangu. Aya, sasa kwa nini tabia yangu vikorenge kesa. Nitigani?
Haya Wycliffe, enda Keroka uoe vile umetuambia tafadhali. Asanteni sana.
Haya, usikuwa kunipandisha hasira saa hii ni asubuhi sana.